Kwenye kikao na siku ya leo kwenye kikao niko na Mr. Jovin, director wa Stein Group. Yes, and of course inawezekana ni head director.
Mkorofi sana.
Karibu sana tupige story yote ambayo yanaendelea na mengi mazuri mazuri yote unayapata hapa. Mimi naitwa Kim Vanilla na hii ni Stein TV. Habari yako ama heshima yako?
Salama. Ah, yote heri.
Are you okay?
Niko poa.
Nimekusubiri kwa muda mrefu sana.
Kwa nini?
Mambo za subiri nakuja, subiri nakuja zilikuwa nyingi sana.
Ah, ni ratiba.
Labda nimekumiss kwenye eneo hili. Yaani nimekumiss kwenye kupiga piga story kwenye engo hii hapa.
Ah, si wengine wachache wa story ndio maana watu hatuonekani.
Watoto wa story. Ah, wapi wewe, mimi nakujua.
Kwa hiyo kama hivi mkitupata kwa mbinde, basi tunakuwa hatuna budi, tunasema wacha tuje.
Ish, yeah. Jambo zuri. Mimi nashukuru sana kwa wewe kuwa hapa.
Naam, naam.
Natamani kujua kwanza kabisa ukipewa dakika moja ya kujitambulisha bila kutaja jina, kazi wala umri, utasemaje?
Music licensing reimagined.
Jupa.
AKA.
Sio jina langu.
Lakini leo hii nikisema hapa Jupa, watu wanajua namzungumzia nani.
Ndio. Sahihi. Kwa lakini sijataja jina langu.
La kwako. Yaani hakuna mtu mwingine anaitwa Jupa, ni wewe tu peke yake.
Ah.
Oe, sawa. Ni kitu gani ambacho watu wengine wanakijua kuhusiana na wewe, alafu wewe mwenyewe ukisikia ama yaani ukisikia tunasema sio kweli, ila wao wanaamini kuhusiana hilo na wewe.
Artlist.io.
Ni kitu gani?
Wao wanaamini mi mkali sana. Kwani mi mkali kwa?
Mkali, mkorofi?
Yeye hivyo.
Ukorofi?
Yeah, lakini mi sio.
Labda una action ushazifanya bana.
Sijawahi. Sio. Sio.
Guys, anaongea huyu ni nje na hapa tu.
Ah, ni kweli mi mpole.
Wewe ukitafakari unadhani ni kwa nini watu wana category hivyo kwenye ukali, ukorofi, personality?
Naam. Ah, personality. Na ile muonekano labda
Uliwashow nini yani mpaka wakasema, kuna mipaka inabidi tusiivuke?
just being serious. Nothing is just being serious. Labda mtu akiona serious anaamini ni mkali. Kumbe tu ni vile kwamba wewe you want just perfection. Ya katika kila unachokifanya unaamini ya perfection, ukiona ukisimamia kile kwa asielewa by that time kwamba wewe you just need a perfection, atahisi wewe ni mkali, lakini kumbe wewe by then unakuwa unakitaka kile ambacho unakitaka.
Yeah. Okay. Ni nzuri kwako watu
Music licensing
Ni nzuri.
kukuona wewe, hebu hii niishie hapa, sivuke.
reimagined.
Kila kitu kina uzuri na hasara yake. Kwa mfano, kwenye kazi inasaidia, itafanya mtu kwamba nikisema leo nafanya kazi na fulani, yeye anakuwa serious kwamba nifanye kazi.
Yeah, anakuwa serious.
Lakini ikiwa na social perspective itakufanya uwe mbali na watu.
Okay.
Wakati kumbe si.
Oh, yeah. Unajiona umefika au bado? Au bado unajitafuta wewe ni nani kwenye maisha? Kwa hapo ulipofika unajiona umefika na umetoshea au bado kwenye kujitafuta?
Artlist.io.
Maisha ni safari, hakuna aliyefika. Hata ukimpata Bakhresa leo atakwambia hajafika.
Still bado anazitafuta hizo 200 200 zetu kila siku.
Kwa hiyo tunaposema ni safari kwamba leo nilikuwa na dream niwe hapa, nimefika. The moment umefika pale, kesho unapata ndoto mpya kwamba no, sitaki kuwa hapa, niwe pale.
Okay. Yeah.
Kwa ndio hivyo hivyo unaenda unasogea.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani au tukio gani la utotoni ambalo linaendelea kukuathiri mpaka leo kwenye maisha? Kama una kumbukumbu nzuri.
Kitu kinachoniathiri? Hapana.
Je, fundisho ambalo mpaka leo ambalo ulishawahi kufundishwa na mzazi au mlezi hujawahi kulielewa mpaka leo yani?
Sijawahi kulielewa kwamba kwa nini nilifundishwa hivi.
Ukasema mpaka utu uzima unasema, yani mbona kitu sijawahi kukielewa mpaka leo?
Ah. Wala isika vingi nilivielewa.
Wewe ulikuwa muelewa sana wewe.
Labda pengine na mimi wana utata nisipoelewa kitu nakifanyia kazi pale pale. Kwa hiyo pengine ndo maana nakosa nisivyovielewa.
Music licensing reimagined.
Kwa sababu vingi na ambavyo nilikuwa namshow kama kitu nilikuwa sijakielewa, nilikuwa napambana nikielewe ni kwa nini.
Okay.
Yes.
Watu wengi wanaishi na trauma na zaidi toka kwenye malezi utotoni nini. Unadhani ni maumivu gani ya utotoni ambayo bado hujayasema hadharani? Haujawahi kumwambia mtu yoyote?
Maumivu ya utotoni? Ah, sidhani kama maumivu. Nahisi vitu vingi.
Wewe wakishua eh?
Ah, not being wakishua, ni unajua kwenye ile kitu kwenye maisha ni kwamba Ni ile acceptance ya vitu, eh?
Okay.
Unajua by then inaweza ikalichi mtu akaiona ilikuwa ni changamoto, lakini kwangu mimi nikaisurpass pengine au nikaiona ni kawaida, nikai accept from there. Kwa hiyo sikuondoka nayo kama nilibeba ikawa ni changamoto. Simaanishi kwamba sijai kupata changamoto, zinaweza zikawepo, lakini kwangu sikusistem kwamba hii ni it's a big issue. Kwamba niona kwamba it's a part of life, ikawa nimeondoka hivi. Lakini zipo changamoto na nini, lakini ni kwamba tu kwamba kusema hii ni challenge kubwa, hapana, au hiyo mwisho wa safari, no.
Okay.
Yes.
Mimi ni mwepesi sana wa kuomba msamaha pale ambapo nakuwa nahisi nimekosea.
Ni kitu kizuri.
Yes. Alafu sihisi kama ni kitu cha ajabu. Sijisikii aibu. Kuna mtu kuomba msamaha kwake ni kitu kizito, yani ni kuombe msamaha we nani?
Wapo, wapo. Wapo.
You see? Unapogundua umekosea, wewe huwa unafanya nini?
Asa mimi ni mwepesi kuomba msamaha. To be honest, yani kwamba kukiri nimekosea, kama kweli nimekosea, nitasema Yani awe mkubwa mdogo, nitaambia bana bana nisamee hapa nilikosea.
Bila kujali umemkosea ni nani.
Ni mwepesi. Na napoomba msamaha sikuombi kinafiki kwamba ili mradi iishi.
Umetoka moyoni.
Namaanisha kwamba da bana nilimkosea mtu fulani, acha nimuombe msamaha.
Hapa nilizingua.
Na mimi likitoka hapo limetoka, yani kwamba sio kama nakaa nalo au kama nitafanya nini.
Ni kitu gani ambacho uliamini kwa muda mrefu afu sasa hivi umegundua si kweli? Yaani muda mrefu afu this time unaona kama hii sio kweli. Na sio kweli kweli. Haukumbuki?
Swali gumu. Swali gumu. Nikiamini kwa muda mrefu.
Yeah.
Mimi bana nitakuchekesha story moja.
Let's go. Story time.
Mimi sasa wakati nasoma nilikuwa naamini katika kitu nilikuwa nakiamini kwa muda mrefu kwamba nitakuja kuwa benka moja mzuri. Na sio kwamba nilishindwa. Mimi from college my grades were good in banking na ninafanya vizuri na nilifanya banking, sio kwamba sijafanya. Lakini suddenly baada ya kufanya nikaona kama like not, this is not my thing. Kwa hiyo imagine hivyo nimetoka kwa muda mrefu naamini wow, bonge moja la career, I have to make sure I pursue this na nini na nini, nikafanya nikafaulu vizuri tu lakini after doing that working sasa nikaja nikaona naona kama hii mbona haikuwa hivyo. Alafu ni kitu ambacho nilikuwa nakiamini muda mrefu kwamba nitafanya hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Unadhani akili kubwa ni mzigo?
Si mzigo. Mzigo kwa ajili ya nini?
Yaani kuna ile hali watu wanadhani ana akili nyingi ndio maana anakuwa kichaa. Akili zikishakuwa nyingi kuna namna yani unakuwa hauko sawa.
Hamna. Hamna, ni perceptions za watu.
Kwa hiyo akili kubwa sio mzigo. Ni perception.
Kuwa kichaa ni nini? Sijai kuona mimi mtu akawa na akili nyingi akawa kichaa. Kwa nini Bill Gates hajawa kichaa?
Mimi na mwalimu wangu
Kwa nini Mark Zuckerberg hajawa kichaa?
Nina mwalimu wangu mmoja wa chemistry, secondary.
And those guys are genius.
Ilifika stage ni kama alikuwa anaugua kichaa kwa sababu alikuwa anakuja shule akiwa amevaa kanga na mkoba na viatu virefu.
Sasa,
Tulikuwa tunajiuliza hiki ni nini?
Mimi ukiniambia hivyo ni kwamba ni yule mtu ambaye pia anakuwa occupied na mambo mengine.
Asubuhi. Okay.
Sasa we comes stress na nini akishindwa control hiyo. Kwa mnaweza mkaona na akili nyingi mkajua muda mwingi anawaza vitu vingi, lakini no.
Yeah.
Lakini kumbe kuna vitu vingi hata nje ya hivyo kutumia akili vyake ambavyo vinamzunguka na nini, na ndio maana pengine vinaweza vikapelekea hivyo. Lakini mimi sijai kuona tu kwamba ukiwa na akili nyingi ndio nakupelekea kuwa kichaa, sijai kuona. Nimekupa mifano hiyo. There are some genius people, mbona hawajai kuwa vichaa? Hatujaona wanafanya mambo makubwa duniani. Alibaba is well doing well. That guy is genius. Kwangu mimi naweza nikamuona, lakini amekuwa kichaa. No.
Upendo ni hisia au uamuzi wa mtu?
Hisia.
Hivi huwezi kuamua kumpenda mtu, eh?
Hisia. Huwezi.
Kweli?
Huwezi.
Ila unaweza kuwa na hisia na mtu.
Ukisema naamua kumpenda mtu una force. It should come natural kwamba mimi nampenda fulani. That's it. Huwezi kusema.
Okay. Mwanamke wa ndoto zako ana sifa zipi ambazo hazihusiani na uzuri wake? Yeah.
Mwanamke wa ndoto zangu vichache, simple.
Yeah.
Basi watu wengi wanavisema.
Tofauti na uzuri wake. Okay.
Msikivu na mtiifu kwa mumewe.
Acha bana. Itakuwa yuko proud sana akiona interview. Namjua brand.
Hivyo.
Kama kesho ungepoteza kila kitu ungeanzia wapi unadhani?
Mimi wana na kitu kimoja.
Na huwa anasema kwamba hata special watu wangu karibu wanajua kwamba katika maisha usiogope kupoteza.
Artlist.io.
Siku zote yule anayepoteza ndo atashindwa kwanza. Lakini the moment kwamba ukiaccept kuna kupoteza na ninaweza nikatafuta tena, kwa sababu hata nilivyovipata nilivitafuta. Kwa hiyo maana yake hata nitakapoanzia moja na I'm sure kama nilikuwa nimefika 7 nitafika.
Oh, yeah?
Kwa hiyo hata nikisema nimeanguka nimeangukia moja, lakini bado still have that hope kwamba nitarudi. Yeah.
Tunapitia magumu sana kama binadamu. Kuna time yani haijalishi una pesa kiasi gani, yani unaishije, lakini kuna namna, kuna changamoto tunakuwa nazo. Kila changamoto ina uzito wake.
Sahihi.
Ulishia kupitia changamoto mpaka ukamkasirikia Mungu kusema hapana. Mungu hai imezidi Mungu. Hii ya Mungu hapana.
Pengine labda mi dini nimelelewa vizuri kwenye dini, katika kitu ambacho nguzo ambayo mimi naitegemea siku zote katika maisha yangu ni dini. Na tangu nafundishwa na mpaka naendelea kuiishi nimekaa nikiamini katika uzuri na ubaya, shukuru Mungu especially. Kwa sijai kulalamika. Kwa kitokea nimekosa nitahuzunika kibinadamu, lakini nitaambia Mungu bana, asante kwa riziki yangu.
Music licensing reimagined.
Basi.
Basi panapo majaliwa itakapokuwa yangu nipe.
Na mwenye kushukuru huwa anaongezewa zaidi.
Sahihi.
Ungekuwa na mwezi mmoja wa kuishi, ungefanya nini cha tofauti?
Ningeinsist watu wana upendo wa kweli. Ni kitu ambacho kiko so na ningeinsist watu wawe na mapenzi ya kweli.
Ungehisi? Oh.
Yani like kwamba people they should love one another, support one another.
Okay.
Ni something which is very rare katika jamii ya sasa. Mimi naweza nikakuuliza Kate, you
Artlist.io.
Yeah.
might be feeling like you're having a lot of friends. Lakini je, leo hii unaweza ukawa na wangapi ambao ukiwapigia simu sasa hivi hapa, Kate jamani, usipige wewe nikapiga hata mimi au producer Lama akapiga, maana Kate amezidiwa hapa, akaacha kila shughuli zao akaja. Sio kwamba tutatuma hela msaidieni mpeleke hospitali, no, yani anaacha kila kitu na kuja.
Uwepo wa mtu,
Kwamba nini, ana tatizo fulani iko wapi, despite the fact, yes, that's it.
utu na kitu. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko nadra sana. Kwa hiyo kwa maisha sasa ukipata jambo la kuambia watu ni hivyo.
Ni vita gani ambayo unapigana nayo watu wengine hawaioni? Yaani kwenye maisha una vita gani ambayo unapigana nayo wewe tu, hakuna mtu mwingine anaiona?
Napigana nayo sasa mimi kwenye maisha yangu. Sasa pengine ni ya kwangu.
Sina tunatamani kujua.
Ah, no, simple, ni umaskini. Serious.
Umasikini. Hey, kila mtu anapambana nayo.
Sasa umeona kila mtu anapambana, lakini napambana nayo vipi? Kila mtu pia na anajua kwa namna yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu vita ambayo napambana nayo ni hiyo. Kwa hali yangu mimi.
Okay. Kivyako vyako wewe.
Yes, kwamba ni vile ambavyo unavyoiona mimi ndo napambana nayo.
Unakumbuka mara ya mwisho kulia ilikuwa lini? Usiniambie wewe ni wale wanaume hata siku ya kuoa pia haukulia.
Ah, bana, nataka nidondoshe chozi.
Sio kweli?
Katika watu ambao walikuwa hawajui kama kitu sema tapes zipo nyingi.
Yeah.
Ila mtu angeweza kutafuta tapes ile za harusi.
Exclusive, eh?
Nilijikaza kweli kweli rafiki yangu that moment.
Niambie wanaume waga mnalia nini pale? Yaani huamini kama na mimi sasa naenda kwa mume
Sasa pale
Artlist.io.
wa mtu.
viko vingi. Sio mume wa mtu taamini kwa sababu mpaka umeenda umemchumbia mtu watu umeenda. Lakini ukifikiria maisha yalipokutoa na uliko kwamba it's a kind of an achievement ambao unaona wow, yeah, I did something, yani mpaka nimefika hapa.
Yeah. Sasa kwa nini hukulia mzee?
Si ndio ile unajikaza mbele za watu unasema mimi ndo mwenye shughuli nilie, bibi harusi atafanyaje?
Wewe ningecheka mimi. Leo unalia tena jamani.
Leo.
Bi harusi hakulia.
Kulia. But ndio hivyo nijitahidi.
Mimi nadhani hata hiyo siku ya pete nitalia sana. Nini harusi? Mimi ni wale wadada. Oh.
No, lakini baba si alikuwa anakijua na pengine alikuwa anakitegemea. Kwa hiyo ungeniambia labda if it could go something different ndo angelia.
Okay.
Labda later ingesema ingekuwa mpango wa Mungu labda isingekuwa. Kwa hiyo pengine ndo angelia angesema wow, mimi sikutegemea hiki kitu kingekuwa hivi, lakini ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakiona na ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipreach kwamba bana one inabidi tukamilishe hiki, tukamilishe hiki.
Alikuwa anajua itatokea siku fulani, ikapangwa. Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Ni tatizo gani kubwa ambalo vijana wanalo lakini hawakubaliani nalo?
Tatizo uaminifu.
Yeah. Hey, so, kitu kikubwa sana.
Na kidogo hapa kimu watu ambao hawaelewi uaminifu, especially kwa vijana kama ulivyoniuliza. Sisi vijana we still have a long way to go, tofauti na wazee wetu ambao wameshamaliza karne zao nyingi.
Yeah.
Leo utaacha kunifanyia uaminifu mimi at this stage nipo, kesho utanikuta pengine niko in a certain position ambayo ilikuwa inanihitaji mimi ni to go ahead ya jambo lako.
Yeah.
Alafu najua sio mwaminifu.
Artlist.io.
Umeelewa? Kwa hiyo unapo maisha sasa, kijana ukishindwa kuwa mwaminifu, tunasema ina shorten your journey, inafupisha safari yako.
Yeah, kweli.
Lakini ukiwa mwaminifu, tunasema iko siku utakuja kulipa ule uaminifu. It might not be today, lakini it might come a day tena kwa ukubwa ndio ikawa one time, one chance lifetime ambayo ikabadilisha maisha yako, lakini ikakulinda kwa sababu ulikuwa mwaminifu.
Sure. Yes. Yote kwa ujumla. Okay. Kitu gani ambacho ukikipoteza kwenye maisha yako umepoteza sehemu ya wewe?
Family, that's how it is. If I lost my family, then nimepoteza part of me.
Okay.
Yes, vingine vinatafutika.
Haya, hapa sasa nataka unijibu kimoja kati ya hivi ambavyo nakuwa nakuuliza. Baba au mama? Choose one.
Both.
Uh-oh. Baba au mama?
Both.
No. Ngoja nikwambie, unajua kila mzazi ana mtoto wake ambaye anampenda zaidi kuliko. Unalijua hilo?
Music licensing reimagined.
Iko. Haifichiki. Mimi mwenyewe kwenye familia yetu najua.
Ni watu wa nje wanaona, ni watu wa nje wanaona.
No.
Unajua kitu, kuna ile kitu ambayo wanasema kwamba baba ukipata mtoto wa kwanza unakuwa bado hujazeeka, unakuwa mkali.
Okay.
And then unapata pili unaanza kuzeeka zaidi. And then unapata tatu ushazeeka, ushakuwa na mpole.
Yeah.
So the moment unavomlea watatu ni tofauti na wa kwanza. Watu inajengea mentality tu, mwisho anapendwa sana. Ndio wanasema watoto wa mwisho wanadekezwa. Lakini kumbe tayari wameshapatikana, life change. Maisha alikuwa nayo mzee kumlea mtoto wa kwanza.
Artlist.io.
Sasa hivi yuko in a position more worth ya kuweza kumlea zaidi mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ukiweza kunijibu swali la pili, ukachagua kimoja, basi tunarudi kwenye ya kwanza. Kwa sababu umeshindwa kunijibu ya kwanza. Upendo au heshima? Au heshima.
Upendo au heshima? Pick one.
Chagua kimoja. Yeah.
Heshima.
Baba au mama?
Both.
Uh-uh. Mbona hivyo?
Yani to that's a, yani hiyo ni
Imekuwa ngumu sana.
it's a complete package.
Okay.
Yani ni kama vile nikwambie gari au tairi vinategemeana, hakuna kimoja ambacho kitaenda separate.
Okay.
Yeah.
Haya, fedha au amani?
Amani, amani ya roho.
Kusamehe au kusahaulika?
Kusamehe.
Okay. Akili au nidhamu?
Nidhamu.
Kuamini au kujihakikishia?
Music
Kujihakikishia.
Ni zaidi ya?
licensing reimagined.
Ukweli au furaha?
Ukweli mweka mtu huru.
Uongo mmoja unasaidia au ukweli unauma?
Ukweli unauma. Why? Why should I?
Huo utakujenga, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah, utaumia once, lakini nikikuongopea leo utafurahi leo, lakini the moment siku ikija kurealize baadaye utakuja kuchukia zaidi ambavyo ungechukia pale ulipoambiwa ukweli.
Bahati au kazi?
Kazi.
Kiongozi au mfuasi?
Artlist.io.
Kiongozi, leader, being a leader.
Ukipewa nafasi ya kukaa mezani na mtu yeyote duniani aliye hai au ambaye ameshafariki, ungekaa na nani na ungemuuliza maswali gani au swali gani moja?
Yeah. Wako wengi, they're my favorite idols.
Okay.
Sasa ndo nimepewa nafasi ya kukaa na mmoja. Okay. Yeah, Jack Ma, Alibaba.
Okay. Ungemuuliza nini?
Pengine ingekuwa ile encouragement ya alivyotoboa upande wake na nini.
Mafanikio.
Yes.
Ni kitu gani ni mtu gani aliyekubadilishia maisha bila yeye kujua?
Bila yeye kujua alinibadilishia maisha.
Yaani yeye hajui lakini wewe ndo unajua. Huyu mimi kanisaidia kufanikisha hapa. Au unao wengi?
Music licensing reimagined.
Wako wengi. Unajua si watu tunaishi na watu. Wako wengi.
Ni ushauri gani ungependa mtoto wako au kizazi chako kinachokuja kisisahau?
Upendo, kama nilivyosema, upendo, ukweli.
Watu wakikutaja miaka 50 ijayo ungependa waseme nini juu yako? Wakuzungumziaje?
Hakuna asiyependa kuzungumziwa mazuri.
Kweli.
Sasa hayo ni kuachia watu ambao nimeishi nao ndo wataweza kuona.
Kujitabiria mimi niseme vipi?
Siku hizi hadi marehemu anasema vibaya.
Ni kweli.
So anasemaga marehemu hataki kusema vibaya.
Ndio kwenye ukweli sasa, lakini sasa ndio hivyo. Kwa hiyo kama Sahihi.
Gen Z imebadilisha mambo.
Kwa hiyo kama niliishi vizuri na watu, I'm sure they speak good of me. Kama iliishi vibaya basi.
Okay, swali la mwisho. Ukipewa nafasi ya kurudi nyuma na kuzungumza na wewe mwenyewe wa miaka 18, ungemwambia nini?
Ningeambia kwamba muda urudi nyuma, kwa muda uliopoteza hakuna tena, there is no way kwamba you can recover it.
Kila dakika ni Yeah.
It's a matter.
Okay. Tulikuwa na director kutoka Stein Group. Alikuja hapa tumpige story nyingi. Hope utakuwa umefurahi na umejifunza vitu vingi sana. Karibu sana kuendelea kutazama podcast yetu. Huu ni msimu wa 3. Yes, mimi naitwa Kim Vanilla, Mr. Jovin Kibuge.
Asante.
Till next time.
Asante.